Ni wakati mwingine tena tunazungumza mengine kwa siku nyingine tena. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kutupa nafasi ya kuzungumza machache katika siku ya leo na sehemu husika. Ni desturi yangu nikipata nafasi kuzungumzia 4A9 kwa sababu ndio kazi yangu na ndio ninachokifanya. Lakini nilichokiona na kinachonipa faraja zaidi ni kuona 4A9 imenikutanisha na watu wengi sana ambao wamenijua na mimi nimewajua, lakini sababu ni 4A9. Wana changamoto ambazo zinatatuliwa na 4A9 ndani na nje ya nchi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hilo na kujivunia hilo. Unapokutana na watu, unakutana na watu wema na unakutana na watu wabaya. Kama juzi juzi binti mmoja ambaye tutajua namna ya kumshughulikia amefanya kitu kibaya sana kwa sababu ya kumwamini na kutaka kumtatulia changamoto aliyokuwa nayo, katumia fursa hiyo kutufanyia uadui. Ananitafuta, ananiona kwenye TikTok, tumwambie tu nafikiri hutorudia tena kufanya mchezo uliofanya kwa mtu mwingine yoyote duniani. Mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kumfanyia mchezo ambao umeufanya. Tunakupa siku kadhaa kwa sababu umetoka mbali. Naamini unaweza ukatumia fursa hiyo, na ukishindwa kutumia fursa hiyo sisi hatutakuwa na neno kwako, lakini naamini utajutia katika safari ya maisha yako. Unaweza ukadhani utakuwa salama ukiweka kidole kwenye jicho la simba. Kama una ujasiri wa kuwa salama, tutakuona. Baada ya kusema hayo, nizungumzie machache ninayoyaona kwenye 4A9. Lakini kubwa zaidi ambayo ningependa kuzungumza leo kwa muda mchache sana ni namna gani tumeweza kuondoa sumu, na inawezekana kati ya kesho au kesho kutwa au siku zingine wataokubali kuzungumza, tutazungumza nao ili kuonesha tija inayopatikana baada ya kutumia 4A9 katika upande wa sukari, katika upande wa figo, pressure na VVU. Lakini kinachoonekana, kama leo nilikuwa na mhoji mama mmoja, ukitizama klipu ambazo nimepandisha leo YouTube, nilikuwa na mhoji mama mmoja anatumia karanga na zinamfanya ashindwe kutembea hatua 10. Ashindwe kutembea hatua 10. Swali nililomuuliza kwa nia njema kabisa, na yeye akanijibu kwa ufahamu wake kwa nia njema, anasema hatuna jinsi kwa sababu tumeaminishwa hivyo. Kwa nukta ya mazungumzo yangu ya leo tunaanzia hapo. Inawezaje, inawezekanaje ikawa unatumia kitu ambacho kinaharibu afya yako na kinakufanya usiweze hata kupiga hatua 20 pale ulipotumia kwa muda mrefu na bado unaendelea kutumia na unautumia kwa usahihi, lakini bado changamoto zinaendelea katika mwili wako. Kuchoka kwa muda mrefu, kushindwa kufanya kazi zako za kawaida, maradhi tofauti tofauti, kama anavyosema mwenyewe anaishi kwa vidonge vingine. Sasa ni msaada kwa muda mfupi, lakini kwa muda mwingine ni madhara mawili. Sasa Madhara ya kile kinachotokana na unachotumia, lakini madhara baada ya kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi katika mwili. Swali la kujiuliza, inapendeza kuendelea kutumia kitu ambacho kinaharibu afya yako na kinaleta madhara mengi katika mwili wako? Unaweza ukalijibu mwenyewe wakati utakapofika. Lakini kitu kikubwa zaidi ninachotaka kuzungumza katika nukta yangu ya kwanza, ni vizuri zaidi ukajenga uhusiano mwema na anayekuhudumia ili uweze kujua unawezaje kuondoa tatizo linalokukabili baada ya kutumia bidhaa husika kutoka kwa muhusika. Hiyo ni awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili, ni vizuri mkajifunza ni namna gani mnaweza mkatatua changamoto zinazojitokeza baada ya kutumia bidhaa husika. Ukisema tu nimeambiwa nami nakwambia, nimepewa nami nakupa, ndo yale tuliyoyasema, unaweza ukamkimbiza kwa sababu kumekosa ufumbuzi wa tatizo linalowasibu katika safari yenu ya maisha, au kwa kile mnachokifanya ufumbuzi umekosekana. Ufumbuzi ni kumfanya muhusika afurahie na awe hana changamoto yoyote. Kwake hili litakuwa lina ufumbuzi mzuri sana. Lakini hili likikosekana, maana yake atatafuta njia mbadala, na atakapopata njia mbadala akaona mafanikio yake, maana yake hatorudi kule alipotoka au alipokuwa anatumia huduma hiyo. Kwa hiyo ujumbe huu unamfaa kila anayetoa huduma, aidha kwa lugha ya kisayansi au kwa lugha nyingine. Ni vizuri zaidi ukajifunza kutatua changamoto zinawagusa wale mnaoshirikiana kutafuta ufumbuzi wa kile ambacho kinamsibu muhusika au mtumia dawa kwa dawa husika. Ndiyo maana kila ninapomaliza kile ninachokifanya, aidha nikiwa Dar es Salaam au nikiwa nje ya Dar es Salaam, kwa sababu napewa taarifa nyingi kwa ujumbe mfupi wa maandishi, lakini napigiwa simu nyingi, huyakusanya yale, huona ni namna gani naweza kusema kwa kusaidia na kuonesha namna gani mawazo yetu yanavyoleta tija ya kutosha kwa binadamu wenzetu waliokuwa ndani ya taifa letu na waliokuwa nje ya taifa letu. Kwa hiyo nimependa niyazungumze haya kama nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yangu ya pili, mwezi huu ambao ni mwezi wa 5, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tunaweza kutembea kwenye mikoa kadhaa kama nilivyosema kipindi cha nyuma muda mrefu. Na dhamira ya kutembea ni moja tu, kumtafuta, kukutana na yule ambaye ametumia 4A9 haikumsaidia, hakupata jawabu husika. Tunataka kujua kutoka kwake namna alivyotumia. Tunataka kujua ametumia vipimo gani. Hapa kwenye vipimo alikuja mtu mmoja, nikamwambia pasipo shaka yoyote tuchukue damu yako tuweke kwenye vipimo aina 4. Damu hiyo hiyo moja, kila kipimo ikatoa majibu tofauti. Sasa ni wajibu wako au ni mtazamo wako kuona unapenda kipimo gani, kipimo gani hukipendi, au unakubaliana na majibu ya kipimo gani, kipimo gani hukubaliani nacho. Lakini ushauri wangu kama TR-MSIGWA, ni vyema zaidi Ukafanya jambo moja muhimu, ukajifunza kufanya uchunguzi wa kujua kipimo sahihi ni kipi. Inawezekana ukawa elimu hiyo huna, lakini bado una nafasi ya kumtafuta mtu ambaye unaona kabisa ana uwezo mzuri zaidi, ili aweze kukuonesha kipimo gani kinastahiki, kipimo gani hakistahiki. Na bado kuna swali, kwa nini damu yako ikiwekwa kwenye kipimo fulani inasema positive, ikiwekwa kwenye kipimo fulani inasema negative? Ukiwa na akili ndogo na mtazamo mdogo, unaweza kusema kuwa kipimo hichi sio sahihi, kipimo hichi ndio sahihi. Hapana, kwa sababu waliotufikisha hapa ni wasomi wa nchi nyingi za Afrika wanaopewa miongozo, wanayosoma miongozo na kuifanyia kazi pasipo wao wenyewe kujiridhisha kwa kufanya utafiti wa kile walichokipewa, faida yake na ubora yake na ubora wake, ndio wakakiingiza. Wanaweza wakatumia nguvu walizokuwa nazo kukudhibiti au kukanusha, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Kwa nini damu ya muhusika sehemu A iseme positive, sehemu B iseme negative, wakati vipimo vyote vimeandikwa HIV? Kuna swali muhimu la kujiuliza. Mimi kama TR-MSIGWA, ushauri wangu kwa mtu wa namna hiyo, amtafute mtu mwenye kujua lugha ya wenzetu Waingereza. Kwa baadhi ya watu huiona ni lugha ya kitaalamu, lakini ni lugha ya watu waliotawala nchi nyingi na kudhulumu nchi nyingi za Afrika. Kwa unaweza ukaisoma vizuri, akakusomea vizuri, ukaelewa kilichoandikwa, ili uondokane na dhana hiyo, ili uwe huru katika safari ya maisha yako. Asikwambie mtu, hakuna kitu kibaya kama kuambiwa wewe positive. Inavuruga sana mwelekeo wa maisha pale utapokumbuka kuwa wewe ni positive. Si jambo rahisi kama watu wanavyodhani. Ni watu wasiojitambua, ni watu wasioelewa wimbo huo, hukaa kwenye mitandao ya kijamii huisifu na kuiona ni bora, lakini wahusika wenyewe 90% ukifanya research sehemu wanapochukulia dawa, watakwambia kabisa madhara ni makubwa na changamoto wanazopitia, na wengine wamekwenda mbali kutafuta ufumbuzi. Tunafarijika kuona tunawasaidia ndugu zetu kwa ushauri, lakini tunawasaidia kwa kuwapa njia bora ya kuondokana na changamoto ambayo ni nzuri zaidi. Mi binafsi nafarijika zaidi kuona magonjwa mengi yanapata mbadala. Maana yake tunarudi kwenye asili yetu na kuthamini asili yetu, kwa sababu ndio jawabu. Nikupe mfano mdogo tu katika swala la figo. Gharama yake ya kusafisha baadhi ya hospitali ni 230,000. Wale walioombewa na wale wanaokujuana na watu unaweza ikawa chini kidogo, lakini hata tuchukulie shilingi 50,000 kwa kila wiki usafishe mara moja, maana yake umetoa 200,000 kwenye bajeti yako, umeipeleka kwenye bajeti ya afya. Maana yake nguvu ya uzalishaji au nguvu ile pesa ingetumika kwenye mambo mengine inatumika kwenye afya. Maana yake matumizi ya kipato chako yanazidi kupungua kwa sababu yanaingia kwenye bajeti kubwa ambayo ni ya afya na ni bajeti muhimu. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake tunalazimika kutafuta mbadala. Mbadala uliokuwepo unatuumiza zaidi. Leo nimetoa hela ya kipimo 420,000. Maana yake nini? Maana yake tumemnufaisha yule aliyotengeneza kitu hicho Na huyu ukileta ufumbuzi wa jambo hilo hatofurahi, kwa sababu watu namna hiyo ni wengi na wanahitajika watumie kipimo hicho. Kwa hiyo ukileta njia mbadala, maana yake unaanzisha ugomvi na muasisi wa kipimo fulani. Kwa hiyo anaweza akatumika kiongozi yoyote kupiga vita, si kwamba anakuchukia, hapana, analazimika kupiga vita kwa kumnufaisha na kunufaika yeye kwa sababu ya manufaa ya mtu mwingine. Na watu wa namna hii ukitaka uwajue, wanakimbilia haijafanyiwa tafiti ya kutosha. Tunafarijika kuona dawa zinasajiliwa, maana yake zimechunguzwa, zimeonekana zinafaa. Kwa hiyo ujio wa 4A9 unamletea nafuu mwenye tatizo la figo, unamletea nafuu mwenye tatizo la sukari, masuala ya moyo na HIV. Sasa ukisema haisaidii moyo kwa sababu wewe umesoma moyo vizuri, ni ubinafsi tu na mtazamo hafifu, kwa sababu watu wanaovumbua na wanaofuatilia vitu vingi duniani hujifunza na hufuatilia ili kuona ukweli uko wapi na kujisahihisha alichokisoma na kingine tofauti yake ikoje. Lakini ukiwa mbinafsi, ukiwa unatumikia mtu mwingine, ni lazima kupinga kile unachokiona kwa bila aibu. Utasema hichi sio cha kitaalamu, kwa kitaalamu. Ukiona mtu anazungumza kwa kitaalamu ujue ni zuzu, hata kama anaongoza taasisi. Ni picha tosha ya kuonyesha huyu hayuko sawasawa, kwa sababu asili ya mtu, mtu akiheshimu asili yake anajitambua. Kusifu asili ya mtu mwingine ni utumwa. Watu wanafikiri kwa akili zao, kwa lugha zao. Kujua lugha ya mtu mwingine ni kutafuta urahisi wa kusikia au wa kuwasiliana baina yako na yule mtu mwingine, lakini sio taaluma. Taaluma ni kujua kitu ambacho kinaweza kikanufaisha wewe na kikamnufaisha mtu mwingine. Lakini kwa sababu wanatumia propaganda nyingi na Waafrika wenzetu kwa kupenda kuwakoga wengine, akiona anajua lugha fulani anaamini na kuaminisha watu yeye ni msomi zaidi. Hutumika kichochoo hichi kwa kuwalaghai watu na kuwafanya watu kuwa wajinga. Lakini tuna kila sababu ya kubadilisha mtazamo. Wizara kupitisha neno usajili, wameweza kuleta nafuu kubwa, na TR-MSIGWA anaitumia nafuu hiyo kuwanusuru, kuwasaidia Waafrika wenzake na ndugu zake waliokuwa ndani ya bara la Afrika. Inawezekana umpende Msigwa, lakini penda 4A9 kwa sababu ndio suluhisho na njia rahisi ya kuimarisha afya yako. Kesho ni siku nyingine, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutazungumza mengine kutokana na yale tunayosikia. Unaweza kunitafuta kupitia 0752819047, utawasiliana na mimi, au utatumia 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR-MSIGWA.